Just a day after Inspector General of Police Joseph Boinnet issued warrants of arrest on 8 bank executives affiliated to Chase and National Banks to unethical conduct, President Uhuru Kenyatta has voiced his support on the ongoing crackdown on banks, saying Central Bank Governor Patrick Njoroge should carry out his mandate without interference.
Mimi nataka kusema nakubaliana na governor, na governor tumempatia uhuru wa kuhakikisha ya kwamba wale ambao wanafikiria ya kwamba biashara ya benki ni biashara ya kunonesha mifuko yao, wajue ya kwamba siku hizo zimeisha.
President Kenyatta, who spoke during a fundraiser at ACK St. Andrew's Cathedral Church in Thika, where he helped raise about 31 million shillings for the diocesan 5-year strategic plan, said nobody will be spared in the cleanup and warned those using banks to hide their proceeds of corruption that they'll soon pay the ultimate price.
Loan alafu mwishowe hawalipi, hawa ndio tunatafuta. Wale ambao wanatumia our banking system kudeclare dividends ndio wafiche pesa ile ambaye wenyewe wameiba, siku zao zimehesabiwa.
He assured Kenyans that the banking sector remains stable amid fears that it has collapsed, saying those banking with the affected banks will not lose their money.
Tutahakikisha ya kwamba wale wananchi ambao wameweka pesa zao katika hizo institutions watakuwa protected na pesa yao haitapotea.
Leaders accompanying him lauded his leadership, urging him to ignore criticism from the opposition and focus on development.
Projects ambazo zote zinafanyika katika Kenya wakati huu, iwe ni ya national government, iwe ni ya county government, inafanyika kwa sababu Mheshimiwa Rais amewachilia serikali na kufanya kazi.
Mheshimiwa Rais ameishikilia kuhakikisha tuko na railway inakuja, mabarabara zinakuja na pia airport.
Don't pay attention. Usikubali kupay attention kwa hiyo gari. Your Excellency, fanya kazi yako, sisi tuko pamoja na wewe.
President Uhuru also presided over the launch of the ACK Thika Talent Sacco and called on those managing the Sacco to ensure the funds are well utilized.